Kina baba.
Nguvu za baraka za kina baba.
The strength of a father's blessing.
Nguvu za baraka za kina baba.
By extension, hata ukisema today's message is directed towards fathers. If you say today's message is directed towards fathers,
Tukisema kwamba ujumbe wa leo unaelekezwa kwa kina baba,
there's something that somebody else who is not a father can pick.
kuna kitu ambacho mtu asiye baba anaweza chukulia ndani mwake.
Amen?
Amen.
There's something that somebody who is a mother or a child can pick from the message directed towards the father.
Kuna kitu ambacho mtu asiye baba ama mtoto anaweza chukua kutoka ndani mwake.
Today we want to look at the strength of a father's blessing.
Siku ya leo tunaenda kuangalia kitu ambacho kinasema nguvu za kina baba, baraka za baba,
Baraka za baba. The strength of a father's blessing.
nguvu za baraka ya kina baba.
Amen.
Amen.
As a blessing can be spoken or lived.
Baraka zinaweza ongelewa ama inaweza kuwa inaishi.
Yes, you can live a blessing. Yani vile unaishi. You can live as a blessing.
Unaweza ishi kwa njia ya baraka
And you can also speak a blessing.
na unaweza ongea baraka.
And the spoken blessing or a lived blessing,
Baraka ya kuongolewa ama baraka ya kuishi
it can shape a generation.
inaweza kuelekeza kizazi.
A way of life of somebody.
Siku katika maisha ya mtu,
A way of life. Mtindo wa maisha.
mtindo wa maisha,
A way of life of a person
njia ya maisha ya mtu
can shape the generation that is following them.
inaweza elekeza kizazi ambacho kinafuatia.
So today we are focusing on the blessing.
Siku ya leo tunaelekezea baraka,
How we live our lives, which can be a blessing to our children.
jinsi tunavyoishi maisha ambayo inaweza kuwa ya baraka kwa watoto wetu,
What we speak that can become a blessing to our children.
kile ambacho tunanena ambacho kinafanyika baraka kwa watoto wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What is a blessing?
Baraka ni nini?
It is a spoken word of affirmation, a spoken word of affirming.
Ni neno ambalo limenenwa la mkulima.
And affirming, yani kuthibitisha.
Ni neno ambalo limenenwa kuthibitisha,
And it affirmation and divine favor.
na inathibitisha na kiwango cha kiungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is to pronounce God's purpose
Ni kunena neno la kiungu
and identity over somebody.
na utambulisho na kwa mtu fulani.
I hope today men are writing.
Nadhani leo wanaume mnaandika.
Kila mtu ako na kitabu, sio? Mmoja tu naweza muexcuse maana ako kwa kamera. Lakini wengine tuandike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is to speak words of affirming
Ni kunena neno la nguvu
and divine favor
na kiwango cha kiungu
over somebody.
juu ya mtu.
It is also to pronounce God's purpose
Ni pia ni kunena maksudi ya Mungu
and identity over someone.
na kitambulisho juu ya mtu.
Bwana Yesu asifiwe. We look at the examples in the Bible.
Tukiangalia kutoka kwa Biblia
It is a case of Isaac blessing Jacob.
ni jinsi Isaka alibariki Yakobo.
He spoke words of affirmation to his son Jacob.
Alinena maneno ya kudhihirisha katika maisha yake.
In Genesis 27 verse 27,
Katika Mwanzo 27,
Genesis 27, 27,
27, 27,
we are going to read up to verse 29.
tunaenda kusoma hadi mstari wa 29.
And he came near and kissed him,
Alikuja karibu yake na akambusu
and he smelled the smell of his clothing,
na akamnusa nguo zake,
and blessed him and said,
akambariki na kusema,
"Surely the smell of my son
hakika hii ni harufu ya kijana wangu,
is like the smell of a field which the Lord has blessed."
ni kama ardhi ambayo Mungu amebariki.
It's like he was very happy that this is now the feeling of the blessing of the Lord.
Alikuwa na furaha kwamba hii ni baraka ya Mungu.
In verse 28,
Katika mstari wa 28
we go on and it says, "Therefore, may God give you of the dew of heaven."
inasema, kwa hivyo Mungu akupe umande wa mbinguni.
You know what dew does? Ile asubuhi.
Unajua umande huwa inafanya nini?
Ile asubuhi, yani the freshness of the morning,
Ile umande ya asubuhi
of the fatness of the earth,
na unene wa ardhi
and plenty of grain and wine.
na wingi wa marufuku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
So this is one such example of a father blessing a son.
Huu ni mfano wa baba anapobariki mwanawe.
And he goes on in verse 29 and says,
Na anasema katika mstari wa 29,
let people serve you,
wacha watu wakutumikie,
and nations bow down to you.
wacha mataifa ya kuinamie,
Be master over your brethren,
uwe mkuu katika ndugu zako,
and let your mother's sons bow down to you.
wacha watoto wa mama yako wakuinamie.
Cursed be everyone who curses you,
Alaaniwe yeyote atakaye kulaani,
and blessed be those who bless you.
wabarikiwe watakaye kubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You see this in this case now, Jacob was receiving a very fat blessing from his father Isaac.
Katika hii muktadha unaona kwamba Yakobo anachukua baraka zilizo nzito kutoka kwa baba yake.
And if you read on and on, you'd find out that everything that was spoken about Jacob came to pass.
Na ukisoma ukiendelea unaona kwamba kila chochote ambacho kiliongelewa kuhusu Yakobo kilitimia.
And of course, Jacob also did the same to his sons.
Na unaona pia Yakobo alifanya vile vile kwa watoto wake.
In Genesis chapter 49.
Katika Mwanzo 49,
Genesis 49, he spoke up to his sons one by one, from the first one to the last one.
alinenea wa vijana wake kuanzia mkubwa hadi mdogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And also, you see an example of God blessing Jesus.
Tunaona kwamba tena baraka ya Mungu akibariki Yesu.
In Matthew 3:17.
Katika Mathayo 3:17.
Matthew 3:17.
Mathayo 3:17.
And suddenly a voice came from heaven saying,
Sauti ikatoka mbinguni ikisema,
"This is my beloved son,
huyu ni mtoto wangu mpendwa,
in whom I am well pleased."
ni yeye ambaye ninatumainia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This one did not wait for God to send somebody to go and bless on behalf.
Hii haikungoja Mungu kutuma mtu kwenda kumbariki.
God came himself and blessed his son.
Mungu alishuka mwenyewe na kumbariki.
And a voice himself was heard.
Na sauti yenyewe ikatoka ndani mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So you find out that you need to speak a blessing to your children.
Tunaona kwamba unastahili kunena baraka.
Usiandike SMS. Speak that blessing.
Haistahili kunakulu, unataka useme.
In this case, the God himself comes down and in the form of a dove, and the voice is heard from heaven, not the dove speaking.
Uliona kwamba katika hii sehemu Mungu mwenyewe alishuka na akanena. Sio njiwa ilinena, ni yeye na sauti yake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want us to look at the power behind a father's blessing.
Tunataka tuone nguvu zilizo nyuma ya baraka za baba.
Amen.
Amen.
If you are writing, you can start writing the power behind a father's blessing.
Kama unaandika, andika hii, nguvu zilizo nyuma ya baraka za baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number one,
Kwanza,
the words shape destiny.
maneno
Yanatengeneza hatima.
yanatengeneza hatima.
Maneno yanatengeneza hatima. The words you speak can shape your destiny.
Maneno unayonena yanaweza tengeneza hatima yako.
And they can also shape the destiny of your generation.
Na inaweza pia kutengeneza hatima ya kizazi chako.
Last week we talked about the power of the tongue.
Wiki iliyopita tuliongea kuhusu nguvu zilizo katika ulimi.
That a small fire can be lit by a big fire can be lit by a small spark.
Tulinena kwamba moto mdogo unaweza washwa na
Kiberiti kidogo.
kiberiti kidogo kinaweza
And kiberiti kidogo kinaweza kuwasha moto mkubwa, Na huo moto ukaangamiza msitu mzima.
moto mkubwa. Msitu mzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And so when we speak that word, it may sound as useless as it may sound.
Tunaponena unaweza angalia kwamba hilo neno si la maana.
But the tongue will speak a blessing over a destiny of somebody,
Lakini ulimi utanena baraka katika hatima ya mtu
and it will give them life.
na itawapa uzima.
It can shape how they live.
Inaweza elekeza jinsi ya kuishi.
If you look at Genesis chapter 49, and you can read onwards but later,
Unapoangalia katika Mwanzo 49 unaweza soma.
you'd see what Jacob was speaking about his sons.
Unaweza ona Yakobo vile alikuwa akinenea watoto wake.
That Reuben, he spoke something.
Katika uzima wa Reuben aliongea neno.
In the life of Levi and Simeon, he spoke another thing.
Katika maisha ya Levi na Simeon akaongea maneno.
In the life of Judah, he spoke something.
Katika maisha ya Juda pia akanena neno.
In all these other sons up to Joseph, he spoke unto their lives.
Katika watoto wote hadi Yusufu akanena maneno katika maisha yao.
And all the way up to Benjamin.
Na wote hadi kwa Benjamini.
And he even blessed his grandchildren.
Na akabariki hata wajukuu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He shaped the destiny of their children, of his children.
Aliweka sawa Hatima ya watoto wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So your words can shape destiny.
Maneno yanaweza tengeneza hatima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The power of the father's words can shape the destiny of their children.
Nguvu za neno la baba linaweza tengeneza hatima ya mtoto.
So we as fathers, we need to shape the destiny of our children.
Sisi kama mababa tunastahili kutengeneza hatima ya watoto wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 2, affirmation brings confidence.
Cha pili,
Yaani kuthibitisha inaleta ujasiri.
kudhibiti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mtoto wako anakuja, anafanya kitu fulani, tuseme anajifunza kutembea, alafu anatembea kidogo, anajaribu, anaweka steps mbili, anaanguka. Unafanya nini?
Namtia nguvu.
Unamtia moyo, si ndio? Ukimtia moyo, anaona kwamba hii ni kitu nafaa kuendelea kufanya, na nafaa niendelee kujaribu.
Kufanya.
Bwana Yesu asifiwe. When your child comes home from school
Mtoto wako anapotoka shuleni na anakuja na report card yake
and comes with his report card, and you find out that they have gotten B, C, or D, huko chini,
na unaona kwamba amepata dacha,
and you give them encouragement that next time you will do better,
na unampa pongezi, unamwambia kwamba ujao utafanya zaidi,
and it brings an affirmation unto their lives.
na inaleta confidence katika maisha yake kwamba itakuwa bora.
And with time, they feel that they are being appreciated for the effort they have made.
Kwa muda ataona kwamba anasherekewa kwa kile kidogo,
And when you guide them through that,
na utakapowaongoza kupitia hayo
it gives them confidence to try even better.
inawapa ujasiri kujaribu zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And children love when they feel like they are being seen.
Unajua watoto wanapenda kila wakati unapompa pongezi.
They are felt accepted by their fathers.
Anaona kwamba baba amenikubali.
Hello?
Hello.
When your child comes to you and you identify, you acknowledge that you have seen them and you welcome them,
Watoto wako wanapokujia na unawakaribisha, unaonyesha kwamba unawapenda.
that affirmation gives them confidence.
Hiyo peke yake inampa ujasiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Number 3,
Cha tatu,
a blessing provides direction.
baraka zinaleta mwelekeo.
Children look at their fathers for direction.
Watoto wanaangalia baba zao kwa mwelekeo.
When you declare what is going to happen to the children, it gives them direction.
Unaponena kinachostahili kufanyika inampa mwelekeo.
You see, when Isaac was blessing Jacob,
Unaona Isaka alipokuwa anabariki Yakobo,
he was giving him direction on how his life is going to be.
alimpa mwelekeo jinsi maisha yake yatastahili kuwa.
And that became Jacob's life.
Na hiyo ikawa maisha ya Yakobo.
And Jacob pursued that blessing.
Na Yakobo akaanza kufuatilia hayo maagizo.
And at one point, he even said, talked to an angel and said, I will not leave until you bless me.
Na wakati mmoja akaongelea malaika akamwambia, sitakuacha hadi ukanibariki.
I will not leave you unless you bless me.
Sitakuacha hadi unibariki.
Because he knew that the blessing, he felt that he had not yet received that blessing.
Sababu alijua hajapokea hiyo baraka.
And he fought the angel overnight and said, I will not leave this place until you bless me.
Na akapigana na malaika usiku kucha akisema, sitakuacha hadi unibariki.
Because in his heart he felt that I have the blessing that my father declared upon my life,
Aliona katika maisha yake kwamba baraka ambazo babangu alinena katika maisha yangu ijafika, ijatimia.
it has not yet come to pass. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the blessing provides direction.
Baraka zinatupa mwelekeo.
A spoken blessing helps a child
Baraka ambazo zinaongelewa zinasaidia mtoto
to find their calling.
kupata mwito wao.
As your child is growing up, find out what is it that they are strong in
Mtoto anapokuwa, angalia ni nini ambacho ni ujasiri wake, nguvu zake ziko wapi.
and bless them on that line.
Na bariki kupitia hiyo laini.
If your child is a good footballer,
Kama mtoto ni mzuri wa kupiga mpira,
unajua wakati tulikuwa watoto ilikuwa ule mwenye anapenda mpira, mnatoka hivi mnaenda kucheza huko the whole evening mpaka ng'ombe zinaingia kwa mahindi ya watu. Lakini jamaa skill yake, ile ujuzi yake iko kwa mpira. Ya naona bwana nikizubaa hivi niangalie hizi ng'ombe kutoka asubuhi mpaka jioni. It will not help me. Let me play some football. That is why I'm skilled.
haitanisaidia, wacha nichezeko mpira kidogo.
When he gets into the pitch,
Anapoingia kwenye uwanja,
people just celebrate, hey, our striker has come.
watu wanaanza tu kumsherekea.
Kuna wale hata ni goalkeeper tu. Yani the guy cannot the ball cannot pass him.
Mpira haiwezi kumpita.
When the ball just comes, unashtukia ameshika.
Mpira tu ikikuja na yeye na yeye.
Bwana Yesu asifiwe. So when you find your son or your daughter is gifted in something,
Ukipata mtoto wako kwamba ana talanta mahali fulani,
speak a blessing upon that talent.
nena baraka kwa hiyo talanta yake.
Nurture that talent.
Ikuze hiyo talanta yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And it gives direction on their calling and courage.
Na itampa mwelekeo katika mwito wake na nguvu zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So what are we speaking in the lives of our children?
Tunanena nini katika maisha ya watoto wetu?
Have we found out what their strength is?
Tumepata kujua kwamba nguvu zao ziko wapi?
Is their strength in preaching?
Kwamba nguvu zao ziko katika kuhubiri?
Is their strength in intercession?
Kwamba nguvu zao ziko katika kuombezi?
Unasema tunakuza hiyo kipaji.
Tunakuza hicho kipaji.
We nurture that gift.
Tunakuza hiyo kipaji.
What happens when there is an absence of a father's blessing?
Nini kitafanyika tunapokosa baraka za baba?
There's something that happens when a father's blessing is missing in somebody's life.
Kuna kitu kitafanyika wakati watoto wetu watakosa baraka za baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We'll find out that when in the absence of a father's blessing,
Tunaona kwamba tukikosa baraka za baba,
we may find out that there are some emotional wounds.
tunaweza kuona kwamba kuna magonjwa fulani ya akili.
Tunasema makovu ya mawazo.
Makovu.
Emotional wounds, yani vidonda vya mawazo. Whereby, if we lack words of affirmation,
Kwa hivyo tukikosa maneno ya kuadhiri,
sometimes people may feel like they are useless in life
watu wanajiona kwamba hawana faida katika maisha,
because they have not been affirmed and encouraged by a father.
sababu hawajakuwa na neno la kuwatia moyo na baba.
Fathers, you may not know this, but you have a lot of strength in the words of affirmation.
Wababa mnaweza kosa kujua hili, lakini mna jukumu kubwa katika kukuza maneno ya watoto wetu.
And ladies, I hope mnapata hii pia.
Wamama pia mnapata
Muhakikisha ya kwamba baba ya mtoto anapeana words of affirmation.
affirmation.
In the place, maybe tuseme kama hayuko. In the place where maybe they are not there, you
Kwa niaba ambapo hawapo,
fill that gap and give words of affirmation.
wewe kama mama simama kwenye hilo pengo na upeane neno la kuenda mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And you know,
Unajua
like say in 1 Chronicles chapter 4 verse 9. I want us to look at this example.
Kumbukumbu la Torati 1,
Mambo ya Nyakati. 1 Chronicles chapter 4 verse 9.
Mambo ya Nyakati 4:9.
It says, Jabez was more honorable than his brothers.
Jabezi alikuwa mtu mkuu kushinda ndugu zake.
His mother had named him Jabez, saying, I gave birth to him in pain.
Mama yake alimuita Jabez maana alimzaa kwa uchungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You find out that Jabez was more honorable than his brothers.
Unaona kwamba Jabez alikuwa mtu wa heshima sana kushinda nduguze.
He had been put somewhere at a higher level compared to his brothers.
Alikuwa ameenda juu zaidi kushinda ndugu zake.
But because of the pain that he was feeling, because of the mother, the words his mother told, the words his mother spoke,
Lakini kwa sababu ya uchungu ambazo ya maneno ya mama yake,
he was like in pain.
alikuwa katika uchungu.
He was like amefinyiliwa chini. He was like down. He was being suppressed.
Alikuwa sasa amefinyiliwa chini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 10 says,
Mstari wa 10 unasema,
Jabez cried out to the God of Israel,
Jabez alilia Mungu wa Israeli,
"Oh, that you would bless me and enlarge my territory.
O Mungu nibariki na upanue mipaka yangu.
Let your hand be with me and keep me from harm,
Wacha mkono wako uwe juu yangu na unilinde kutoka kwa uovu.
that I will be free from pain."
Nitoke katika uchungu.
And God granted his request.
Na Mungu akamjibu maombi yake.
So you need to affirm good words to your children.
Inastahili useme maneno mazuri kwa mtoto wako,
That gives you a father's blessing upon the children.
ambaye inampa mtoto baraka kwa watoto wake,
A word of affirmation and confirmation.
kwa neno la kutii na la kutimiza,
And they will be free from pain.
na itakuwa huru kutoka kwa uchungu.
You know, men are logical people. Men think along straight lines.
Wanaume wanawazanga tu katika staili moja.
Yani straight lines, wanafikiria kitu direction hivi, straight, straight. No emotion whatsoever. So what you declare, it becomes.
Chochote ambacho ananena kinakuwa.
That is the power of the father's blessing.
Na hiyo ndio nguvu za baraka za baba.
So in the case of Jabez, when he missed this one,
Katika hii nafasi ya Jabezi alipokosa hii,
because of the pain his mother felt,
kwa sababu ya uchungu ambayo mama yake alipitia,
he transferred that pain to Jabez.
akachukua hiyo uchungu akaweka kwa mtoto wake.
But Jabez cried out and said, "Oh, that you may bless me and enlarge my territory.
Lakini Jabezi akamlilia Mungu akamwambia, oh, nipanue na unibariki na upanue mipaka yangu.
Let your hand be with me
Wacha mkono wako uwe juu yangu na uniondolee waovu.
and keep me from harm." That is preservation.
Hiyo ni kusema kuhifadhi.
And So that I will be free from pain.
Ndipo niwe huru kutoka kwa uchungu huu.
He wants freedom from pain.
Anataka uhuru kutoka kwa uchungu.
That one can only be given by a word of affirmation and a declaration from a father.
Hiyo yote inaweza tokana tu kwa neno kutoka kwa baba.
And he went back to the God of Israel,
Na akaenda kwa baba wa Israeli.
whom in the New Testament we refer to as our Father.
Ndio yeye tunayetambua katika Agano Jipya, baba yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 So, in another thing,
Katika mambo mengine,
it brings absence of a father's blessing.
kutokuwa kwa baraka za baba
It brings spiritual confusion.
inaleta kuchanganyikiwa kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The identity can be lost.
Utambulisho unaweza potea.
And then when somebody loses the direction,
Mtu anapopoteza mwelekeo,
and identity, a child can find direction in the wrong places.
na mtoto anaweza pata mwelekeo kwa njia mbaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know, as men, we are the ones supposed to give direction in our families.
Kama baba ni sisi tunastahili kupea mwelekeo katika jamii.
We give directions financially.
Tunapeana mwelekeo katika kifedha,
We give directions spiritually.
tunapeana mwelekeo kiroho,
We give directions physically.
tunapeana kiroho asili.
We give directions in every aspect of our life.
Tunapeana mwelekeo katika njia zote za maisha.
In the absence of that,
Kama baba hayuko,
our children can seek direction from the wrong places.
watoto wetu wanaweza kupata mwelekeo kutoka kwa mtu mbaya.
You know, even naming is the work of a father.
Unajua hata kupeana majina ni kazi ya baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, kama mnapata watoto, pea baba yake ampe jina. Give a male figure if he's not there. But he, the father of the child, should be the one giving the name to the child.
Mwanaume ndiye anastahili kupeana jina kwa mtoto.
Hello? Tunaelewana? Hey. Usiseme tu ati oh, huyo ako maternity, anashughulika huko, akuje tu na mtoto tumalize. Ukijua mke wako anaenda kujifungua, unajiandaa na jina. Alafu unamwambia akitoka tu hivi, unipigie simu ama uniambie, ama nikue hapo, or you be there and say, this one I name them A, B, C, D. You must be ready with a name.
Kila wakati lazima uwe tayari kupeana jina mkeo anapokuwa na mimba.
Because you are giving direction as the head.
Maana inapeana mwelekeo kama kichwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want us to look at a verse here.
Nataka tuangalie hapa verse fulani.
It's in Genesis chapter 3.
Mwanzo 3.
Genesis chapter 3, tutaanzia kwenyewe. No, Genesis chapter 2. Ni neno tu limenikujia hapa.
Mwanzo 2.
I think chapter 2. Chapter 2 from verse 1. Okay, I'll come back to it later. Bwana Yesu asifiwe.
Tutarudia baadaye.
Number 3,
Ya 3,
absence of a father's blessing
kutokuwa na baraka za baba
creates a generational pattern.
inaleta mwelekeo fulani wa kizazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A generational pattern.
Mwelekeo wa kizazi.
Because something that you failed to do as a father, or something that was failed to be done as a father,
Chochote ambacho mlikosa kufanya kama baba,
you see somebody will lack direction and go somewhere else
unaona kwamba mtu atapoteza mwelekeo na aende mahali popote.
and creates a repeating pattern in the lives of the children as they go on.
Na afanye hicho kitu kikue kikijirejelea katika maisha yake.
Unspoken wounds can pass on if not addressed. Vidonda vya kale vinaweza kupitishwa hadi vizazi kama haijashughulikiwa.
Vidonda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You see, kuna yale mambo ambayo mababa zetu walifanya na hawakushughulikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo vitu inatufuata katika vizazi vyetu, maana hazikushughulikiwa zikahamishwa kabisa. Amen.
Amen.
There's something that follows generations as a pattern.
Kuna kitu ambacho kinafuata vizazi.
If my father did not take control of his addiction in drunkenness,
Kama baba yangu hakushughulikia hilo kazi ya ulevi,
I may find myself also drowned in alcoholism.
ninaweza jipata hata mimi naye pia katika hiyo laini hiyo hiyo.
If my father was so much into women,
Kama babangu alikuwa mtu wanawake,
I may find myself also doing the same.
Hata mimi naye nitajipata kama niko mtu wa wanawake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If my father did not deal with the issues that were affecting us as a family,
Kama baba yetu hakushughulikia vitu ambavyo vilikuwa vinatukula kama jamii,
it may continue as a trend in our generation.
inaweza endelea ikijirudia rudia.
So we need to deal with some of these traits that are in our families
Tunastahili kushughulikia hizi vitu ambazo zimekuwa ni kizungumkuti katika jamii.
as fathers, because we are the ones who provide direction.
Kama baba, maana ni sisi tunapeana mwelekeo.
So we need to be investigative
Lazima tuwe watu wa kutafuta, kufanya utafiti
and know where did this trend come from?
na tuone kwamba hii nguvu zilitoka wapi.
Whatever is happening in our lives,
Chochote ambacho kinafanyika katika maisha yetu
where did it start and how has it been from my ancestors?
ilianzia wapi na ilitoka wapi kutoka kwa kizazi chetu.
Unajua saa zingine watu wengine wanasema, sisi tunafanyanga hivyo, hii ni kitu tunakuwa, hii iko kwa damu, iko kwa damu. Vitu kama hizo. Some of these things and some of these traits are negative traits.
Vitu kama hivi vingine vinaweza kuwa vya kinyume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we need to deal with some of these patterns that follow our generation
Tunastahili tushughulikie hizi vitu ambavyo vinafuata jamii zetu
by training our children in a different way.
na kuongoza watoto wetu kwa njia tofauti.
Proverbs 27 verse 17.
Methali 4.
27:17. Proverbs 27 verse 17. Imekwama. Proverbs 27 verse 17. The Bible says, as iron sharpens iron, so one person sharpens another.
Jinsi chuma inanoa chuma, mtu mmoja ananoa mwingine.
So we need to sharpen our children in the way that they should go.
Tunastahili kunoa watoto wetu njia ya kwenda.
As a father, our work is to sharpen our children.
Kama baba, jukumu letu ni kunoa watoto wetu.
As a task, as a parents, we need to sharpen the lives of our children.
Kama wazazi, njia yetu, jukumu letu ni kunoa watoto wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the same way we sharpen, iron sharpens iron,
Jinsi vile vile chuma unoa chuma,
we need to also sharpen the destinies of our children.
tunastahili pia kunoa hatima za watoto wetu.
Another verse in Proverbs says, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it.
Nakala ingine inasema kwamba tufunze watoto wetu jinsi ya kiungu, kwamba wanapokuwa hawatatoka katika hizo njia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we need to shape the destiny of our children.
Tunastahili kuweka sawa hatima za watoto wetu.
And the father is put as the head to shape that destiny.
Baba amewekwa kama kichwa kutengeneza hatima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Now, we want us to look at fathers as blessing carriers.
Tunataka kuangalia kama baba wabeba baraka.
Fathers as blessing carriers.
Baba kama wabeba baraka.
Amen.
Amen.
Number one, we need to live out our lives as a blessing.
Ya kwanza tunastahili kuishi maisha yetu kama maisha ya baraka.
When we live our lives as a blessing,
Tunapoishi maisha yetu kama maisha ya baraka,
let your actions speak blessings.
wacha matendo yako yanene baraka.
And people see what you do more than what you say.
Wacha watu waone yale unafanya zaidi kuliko yale unanena.
As you say, actions speak louder than words.
Wanaposema matendo yananena zaidi kushinda maneno.
Our conduct, our workings, our actions can leave out a blessing or a curse.
Tabia zetu, matendo yetu, matendo yetu inaweza wacha baraka ama laana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa unaishi tu maisha tu yenye unatoka huko ukiimba wimbo za circumcision, ukikuja nyumbani watu wajua kwamba umefika. That is what the children see as a father.
Hicho ndicho watoto wanaona kama baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you live a life that is not pleasing to God,
Unapoishi maisha ambayo hayampendezi Mungu,
the lifestyle itself, the children see it.
maisha yenyewe watoto wanaona
And they develop a habit and they develop a lifestyle the same as yours.
na wanaanza kufata tabia hizo hizo kama zako.
So as you live a life of blessing,
Tunapoishi maisha ya baraka, tunapoishi maisha ya mwelekeo,
as you live a life of order, as you live a life of purpose,
unapoishi maisha ya maksudi,
your children follow also that life of purpose.
watoto wako watakuwa vile vile.
When they see you achieving a lot,
Wanapoona kwamba unapata mingi
and you tell them that this is how you achieve a lot,
Na unawaambia jinsi ya kupata vingi.
They live desiring that they may get the purpose as you live.
Wanaishi kutamani wakuwe maksudi jinsi umeishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Let your actions speak blessings.
Amen. Wacha matendo yako yanene baraka.
And you become a blessing to your children.
Na unakuwa baraka kwa watoto wako.
And you make your children live a life of blessedness.
Na unafanya watoto wako wanaishi maisha ya baraka.
Number two, bless your children and pray for them.
Ya pili, bariki watoto wako na uwaombee.
Speak words of affirmation in their lives daily.
Nena maneno ya kuelekeza katika maisha yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Every day, when you get the opportunity, bless your children.
Kila siku ukipata nafasi, bariki watoto.
Speak words of affirmation.
Nena maneno ya kuwabariki.
Ukiona anashika mpira kuliko vile anashika kitabu, speak words of blessings towards that football.
Unapoona kwamba yeye anashika mpira zaidi kushinda vitabu, nena neno la baraka kuhusu hiyo mpira.
Ukiona anaimba sana kuliko vile anashika kitabu, mu-encourage kwa kuimba.
Mtie nguvu kwa kuimba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So speak a blessing in that and identify their talents early.
Angalia kipawa chake na ukichochee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number three, you need also to break curses
Atatu. Unastahili pia kuvunja laana
and also establish blessings in their lives.
na uimarishe baraka katika maisha yao.
The curses that were spoken in beforehand,
Laana ambazo zilinenwa juu yake
the curses that came as a result of our former lifestyle,
na baraka ambazo zilikuja kwa sababu ya maisha yetu,
we break and destroy them in prayer.
tunavunja na kukataa katika maombi.
And now we establish blessings.
Na sasa tunaimarisha baraka.
After breaking those curses, we establish blessings.
Baada ya kuvunja hizo laana, tunaimarisha baraka.
Unatoa kile kibaya na unaingiza kipya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 So as fathers, we are the ones to break those curses
Kama baba, ni sisi tunastahili kuvunja hizo laana na uimarishe baraka katika maisha yao na uimarishe baraka katika watoto wako.
and establish blessings in our lives and establish blessings in our children. The power of a father's blessing is in the words he declares, breaking curses and establishing blessings.
Nguvu za baraka za baba ni zile zinazoonekana wakati unavunja na kuweka baraka katika maisha ya watoto wako.
Amen. You saw in the case of Jacob whereby he blessed his children.
Unaona vile Yakobo alibariki watoto wake
And in some of them, by the way, he cursed them.
na wengine wao aliwalaani,
Like Reuben, he cursed Reuben.
kama Reuben alilaaniwa,
But his generation was blessed by the blessing of Moses.
lakini baraka zake lilibarikiwa na baraka za Musa.
Whereby Moses said, let Reuben live
Musa akasema wacha Reuben aishi,
and let not his people be few.
wacha watu wake wasiwe wachache.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So you need the curses that were spoken by Jacob.
Laana ambazo ziliongelewa na Yakobo
They were broken by Moses.
walivunja na Musa,
By him claiming that let Reuben live
na yeye kutamka kwamba wacha Reuben aishi,
and let not his people be few.
wacha watu wake wasiwe wachache.
So whatever that was spoken beforehand,
Chochote ambacho kilinenwa katika maisha yetu, kujua pasipo kujua,
either known or unknown, either by our grandfathers who died a long time ago or by anybody who was before us,
ama na mababu zetu waliokufa ama wale waliotutangulia,
that is negative from the kingdom of God,
ambayo ni kinyume na matarajio ya Mungu,
we break it and destroy it in prayer,
tunavunja na kulaani kwa maombi
and we establish a blessing in our children's lives.
na tunaimarisha baraka kwa maisha ya watoto wetu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And also as fathers, we also lead in prayer and in example.
Kama baba pia tunaongoza kwa maombi.
A father should be the one praying for his children
Baba anastahili kuombea watoto wake
and leading and declaring on their lives.
na anawaongoza na kuwatamkia.
Leading by example is that fellowship should be led by the father.
Ukiishi katika example inafai, kila ushirika inastahili kuongozwa na baba.
The father should be one leading the fellowship.
Baba anastahili kuongoza kila ushirika,
And that gives direction to the children.
na hiyo inampa mwelekeo kwa watoto, na hiyo inampa mwelekeo katika jamii.
And that gives direction to the family. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 I want us to look at briefly roles of a father.
Wacha tuangalie kidogo tu makusudi ya baba,
Majukumu ya baba.
majukumu ya baba.
Majukumu ya baba. A father's role is to mold godly character.
Majukumu ya baba ni kufunza tabia ya kiungu.
We looked at practicing what we preach.
Tunaangalia kuona Kufanya vile tunavyohubiria.
We living a life of example.
Tunaishi maisha ya kuonyesha.
Ya kuonyesha mfano. Whereby our actions speak louder than our words.
Matendo yetu yanafaa kuongea zaidi kushinda matendo yetu.
Amen?
Amen.
When we model godly character,
Tunapokuza tabia ya kiungu,
we show that we lead by example.
tunaishi kwa mfano.
Our children emulate the kind of life we live.
Watoto wetu wanaiga tabia zenye tunafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So when our character as we live as men,
Tabia zetu tunapoishi kama wanaume,
we should show an example to the society and to our children.
tunafaa tuoneshe mfano kwa maeneo.
Bwana Yesu asifiwe. And by that we give off a life of blessing to our children.
Na kwa hivyo tunaachilia maisha ya baraka kwa watoto wetu.
Number two, be spiritually present and active.
Cha pili, kila wakati uwe kiroho na kiasili.
When you are spiritually present and active,
Kama wewe uko kiroho,
we act as priests in our families.
unakuwa kama kuhani katika jamii.
We are the ones who declare the blessings in our family.
Ni sisi tunayetamka baraka kwa familia.
We are the ones who intercede for our children before God.
Ni sisi tunawaombea watoto wetu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know the work of a priest?
Unajua kazi ya kuhani?
Anatoa malilio kwa watu, anapeleka kwa Mungu. Anatoa ujumbe kwa Mungu, anapelekea watu. It's like a go-between. Ni kama daraja. It's like a bridge
Yeye ndio daraja. Kuhani ni daraja
between God and the people.
kati ya Mungu na mtu.
So as fathers, we need to be the bridge between our families and God.
Kama baba tunafaa kuwa
A bridge between our families and God.
daraja. Kama baba unastahili kuwa daraja kati yako na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So when we become a bridge between our family and God,
Unapokuwa daraja kati ya Mungu na jamii,
we speak godly blessings upon the children,
tunanena maneno ya kiungu kwa watoto,
and we speak words, and the cries of our children, we speak them to God.
na malilia watoto wetu tunalilia kwa Mungu.
And also, and us look at Deuteronomy chapter 6, verse 6 to 7.
Tunataka tuangalie Kumbukumbu la Torati 6:7.
Chapter 6, verse 6 to 7. And this will form the basis of my next point. These commandments that I give you today are to be in your hearts.
Amri ninayotoa leo linastahili kuwa katika mioyo zenu.
Verse 7 says,
Mstari wa 7 unasema,
impress them on your children.
ishikilie kwa watoto wenu,
Talk about them when you sit at home
iongelee mkiwa nyumbani,
and when you walk along the road, when you lie down
unapotembea barabarani, unapolala, unapoamka.
and when you get up. The role of a father is to become the guiding person to their children as they grow up.
Jukumu la baba ni kukua kiongozi ya watoto wao wanapokuwa.
So being spiritually present and active, you need to teach them God's word.
Kuwa katika kiroho inamaanisha kufunza watoto neno la Mungu.
So the word of God should be taught by us as fathers to our children.
Neno la Mungu linafaa lifunzwe na sisi kama baba kwa watoto wetu.
We need to teach them and impress them on our children.
Tunafaa tuwafunze na kuwaonyesha.
To impress them, yani kupachika ndani ya maisha. It's like putting a seal, like unaona rubber stamp, muhuri juu yake. Yani it's like impressing somebody like pa pa umeweka rubber stamp.
Ni kama kuweka mpachiko katika watoto wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It says here that talk about them when you sit at home and when you walk along the road.
Anasema tuwaongelee tunapokaa nyumbani na tunapotembea barabarani.
When you walk along the road
Unapotembea barabarani na watoto wako, hawaongelee kuhusu na andiko, hawaongelee kuhusu neno la Mungu.
with your children, talk to them about scripture. Talk to them about the word of God. It says when you sit at home and when you walk along the road.
Inasema kwamba unapoketi nyumbani na unapotembea barabarani.
Isikuwe tu church ndo wakati yenye wanakutana na neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So it says, as you walk along the road, tell them about scripture. As you sit at home, tell them about the word of God.
Inasema unapotembea nao wanenee neno la Mungu, unapoketi nao wanenee neno la Mungu,
And also when you lie down and when you get up.
na pia unapolala, unapoamka.
Wanasemanga, eat football, sleep football, drink Coca-Cola. That was a slogan back then.
Kula kandanda, lala kandanda, kunywa Coca-Cola.
Kunywa Coca-Cola. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini saa hizi Tunataka ya kwamba hii kuwe neno la Mungu ndio unafanya hivyo. Eat the word of God, sleep the word of God, drink the word of God. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa ni sasa neno la Mungu.
Amen.
Kula neno, tembea neno, lala neno, amka neno.
In Psalms chapter 1 verse 1 it says, "Blessed is a man who walks not in the counsel of the ungodly." Verse 2 says, "But the law of the Lord is his delight." Biblia inasema Zaburi 1:1, heri mtu yule asiye kwenda katika njia za waovu, wala kutembea kwa ntika, wala kusimama katika njia wenye wakosaji, wala kuketi katikati ya wanaodhihaki.
Katika Zaburi za waovu, ya wenye dhambi, kambi zao.
Verse 2 it says, "But whose delight is in the law of the Lord." Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezao, and who meditates on his law day and night. So make your children meditate on the word of God day and night.
Fanya watoto wako wakiwa wakiwaza neno la Mungu usiku na mchana.
Ya kwamba chochote ambacho wanakutana nacho, anything that they meet on the road,
Chochote ambacho anakutana nacho barabarani,
they will weigh it based on scripture.
wataangalia kwamba kulingana na maandiko.
They would ask themselves, you'd ask yourself, did God really approve of this action?
Watajiuliza kwamba Mungu alithibitisha haya matendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So when you guide them towards that,
Unapowaongoza katika hiyo njia,
it becomes part of them and it forms a blessing on their lives.
inakuwa sehemu katika maisha yao na inawaletea baraka.
Amen.
Amen.
Number 3, provide loving discipline as a father.
Ya tatu, toa maelekezi ya kupenda, ya upendo, kwa upendo.
You know, releasing a blessing is also, discipline also releases blessing.
Tabia pia inaleta baraka.
Discipline, yani nidhamu, inapeana pia baraka.
Baraka.
Discipline also provides blessings. Proverbs chapter 3 verse 12.
Methali 3:12.
It says, because the Lord disciplines those he loves,
Kwa sababu Mungu anaadhibu wale anaopenda,
those he loves, as a father, the son he delights in.
wote anaopenda, kama baba mtoto anayependa ndani mwake.
So, provide loving discipline. You delight in your child and you provide discipline to them.
Toa tabia kwa upendo, adabu kwa upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you set clear boundaries and consequences.
Unapoweka mipaka,
Boundaries and consequences. Matukio. Wanasema choices have consequences. Waambia kwamba hii njia ni mbaya. Ukienda hapo utachapwa. Hapa ni pazuri. Ukienda hapo utafurahia. When you provide clear boundaries,
unapoweka mipaka mizuri,
you find out that your children operate in areas where their blessing will be found.
unaona kwamba watoto wako wanaelekeza kwa njia ambazo zitapata baraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you need to correct, when you say providing loving discipline,
Tunaposema kupeana nidhamu ya upendo,
it says that correct with love and not with anger.
inasema kwamba rekebisha na furaha na upendo, sio kwa hasira.
Sio kwa hasira. Bwana Yesu asifiwe. You provide love, you correct somebody with love, not with anger.
Unarekebisha mtu na upendo, sina hasira.
You correct them with the hope that they are changing towards better.
Unarekebisha ukiona kwamba wanaelekea kwa uzuri, wanabadilika kwa uzuri.
Bwana Yesu asifiwe. And when you go towards being better,
Na ukienda kuelekea kuwa wazuri,
you find out that they acknowledge that you have indeed corrected them.
na unaona kweli wanakubali kwamba unawarekebisha.
Unajua baba zingine wakipatana mtoto amekosea wanapiganga design ya kutaka kuua. Hata ng'ombe yake haijai chapa hivyo. Lakini kiboko yenye mtoto wake mwenyewe ambaye amezaa anapata. Unashangaa bwana, huyu ni anataka kuua mtu ama nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we need to provide loving discipline.
Tunastahili kuleta nidhamu ya upendo.
Amen. Tumefika namba?
3.
Number 4. Be emotionally available. Being emotionally available, yani patikana katika mambo ya masuala ya mawazo.
Ikiwa mawazo.
Amen.
Amen.
Colossians chapter 3 verse 21.
Wakolosai 3:21.
Colossians 3:21.
Wakolosai 3:21.
Fathers, do not embitter your children or they will become discouraged.
Mababa, msikuwe na hasira na watoto wenyu, watashushwa.
Nipatie version nyingine. NLT.
Usiwe na uchungu.
Aggravate. Hiyo neno ni strong sana. Weka Kiswahili, SUV.
Tusome kwa Kiswahili alafu tutarudi kuchambua zaidi.
Father, wababa msiwe na uchungu na watoto wenyu, watashushwa. Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenyu, wasije wakakata tamaa.
Bwana Yesu asifiwe. Msiwachokoze. Yaani being emotionally available inamaanisha be an active listener.
Kuwa mtu anayewasikiza.
Provide a safe space for your children
Wape nafasi pia nao wazungumze,
so that they may express themselves to you.
ili pia nao waseme walicho nacho kwako.
Back then ilikuwanga kina baba wakituambia ukiwa na swala unamwendea. Yaani kumapproach tu unafikiria mara mbili na atasema aje. Unafikiria hivi unasema, ah, huyu atanisikiza kweli ama atani dismiss. Because when you reach his presence and ask for something,
Unapofika kwa macho ya baba yako na unamuuliza kitu,
anasema enda ambia mama yako. So you wonder, who is supposed to solve my problem? Is it not the head?
na unaanza kujiuliza, nani anastahili kunisaidia? Yeye sio kichwa.
So when you so it says, do not provoke them. Usiwachochee, usiwachokoze. Give them a safe space that they may open up to you.
Wape nafasi ili wajifunue kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Ili wasije wakakata tamaa, so that they may not give up on you.
Amen. Sasa wasikate tamaa kwa sababu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You see, our God, we call our God our Father. Jesus taught us to call God our Father.
Yesu alitufunza kuita Mungu wetu baba yetu.
He gave us direct access to him.
Akatupa uwezo wa kumfikia.
Bwana Yesu asifiwe. He told us when you pray, say our Father.
Amen. Tunapoomba tunasema baba yetu.
So we have the ability as individuals to access the Father directly.
Tuna uwezo kama kila mmoja kufikia baba yetu.
We can reach our Father directly and put our requests to him.
Tunafikia baba yetu na tuweke masuala yetu mbele zake.
So we as fathers also need to be approachable by our children.
Sisi kama baba pia sisi tunastahili kuwa watu ambao wanaweza fikiwa na watoto wetu.
The same way we approach our Father in heaven directly,
Jinsi tunavyofikia baba yetu mbinguni,
our children should also access us directly.
watoto wetu pia wanaweza kutufikia vile vile.
So we need to be available and provide a safe space that our children can easily approach us.
Tunastahili kupatikana na watoto wetu pia waweze kutufikia.
And also, tukienda number 5, spend quality time with your children.
Pia 5. Chukua muda na watoto wako.
Sit with them and understand them.
Kaa nao na uwaelewe.
Spending quality time with them also provides a safe space for them to open to you.
Kupata nafasi na wao pia inawapa fursa wao kujifunua kwako.
And it gives you an opportunity to direct them.
Na inawapa uwezo wa wewe kuwaelekeza.
When they give you an opinion on what needs to be done,
Wanapokupa mwelekeo kwamba hii ndio inastahili kufanyika, chukua tu kwa upendo.
take it with love. And you'll be providing for them an avenue to express themselves.
Na utakuwa umewapa uwezo wa kukufikia.
You'll also be giving them confidence to speak before people.
Na utawapa pia uwezo wa kuongea juu mbele ya watu.
He sees that if I can approach my father and speak to him,
Ataona kwamba kama naweza fikia babangu na niongee na yeye,
then I can approach anybody on the street and tell them about Jesus.
naweza ongelea mtu yoyote kwenye njia na nimwambie kuhusu Yesu.
So it provides confidence to them
Inawapa ujasiri na inawapa baraka.
and gives blessings to them. So your presence in their lives
Kupatikana kwako katika maisha yao
speaks better than presents in your life.
inanena zaidi kushinda kulika zawadi.
Kuliko zawadi. Your presence and presents. Your presence is bigger than your presents.
Presence. Kupatikana kwako ni kubwa sana kushinda zawadi.
It is better than even the provision you give them.
Ni mzuri zaidi hata kushinda mambo unayowafanyia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So share activities with them.
Jaribu kushiriki vitu na wao.
Spend time with them.
Chukua muda na wao.
Sit with them and read with them.
Kaa na wao, usome na wao.
And also talk with them.
Waongeleshe.
Practice things together.
Anza kujifunza vitu na wao.
You know, my father, back then,
Unajua babangu huko nyuma
we used to play Scrabble, this word-forming game.
tulikuwa tunacheza Scrabble.
Sometimes we used to play chess.
Saa ingine tunacheza chess.
Chess tu, ni chess tu. Saa zingine tunacheza chess. Anakufunza jinsi ya kucheza na wewe pia unacheza, unamshinda kamoja. Ukikuja huku mashinani saa zingine tunacheza hata draft. Kaa na mtoto yako, kaa na kijana yako, kaa na watoto wako, sukuma draft kidogo. Wafunze hivi ndio hii game inachezwa.
Tunacheza.
Kama ni kampira, ingieni kwa uwanja.
Ya apige penalty, wewe ushike, wewe upige, yeye ashike. Hivyo, you bond with them.
Hapo unaweka ushirikiano mzuri na wao.
And you are giving them a platform to become even more confident in life.
Na unawapa jukwaa ya kuwa ujasiri zaidi.
And also with quality time,
Na hivyo na kukuja na wakati
you are able to find, you are able to mold, you are able to create some mannerisms in their lives.
unaweza kuweka tabia fulani katika maisha yao.
And you're also able to notice any wrong behavior in their lives
Na unaweza kujua tabia mbofu mbofu fulani katika maisha yao.
that you're able to correct even earlier.
Na unaweza kurekebisha mapema
Waswahili husema samaki mkunje angali mbichi.
angali mbichi.
So interact with that fish and bend it towards the direction you want it to go.
Anza kucheza na hiyo samaki na uielekeze njia ambayo unastahili iende.
Even though I'm not calling our children fish.
Na
But this is the work of fathers. Walk with them and understand how are they relating outside.
hii ni kazi ya baba. Tembea na wao uwaelekeze.
And you know what we had looked at in the absence of the father's presence in the children's lives,
Tumeona hapo awali kwamba kama baba zetu hawako,
some other thing will influence the life of our children.
vitu zingine zinaweza ingia katika maisha ya watoto wetu.
And you know, we are in the digital age.
Na tuko katika nyakati za dijitali.
In the digital age, we have what?
Simu,
Simu? Yeah? Mzitaje, mnazijua. Wi-Fi, TikTok, Facebook, Twitter, Snapchat, YouTube, hizo zote zote.
Twitter, YouTube.
Hata nimehesabu zimefika 10. All these other platforms will influence your children when you don't guide them with your own influence and godly influence.
Hizi jukwaa zote ambazo umesikia, tusipoelekeza watoto wetu zitawapa nafasi katika maisha yao.
And they will give you, you'll find out that wanaanza mambo fulani ambayo haifai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So when we spend quality time with our children,
Unapochukua wakati mzuri na watoto wako,
you are able to understand what they are watching, what they are thinking, and what is influencing their lives.
unaweza kuona ni nini wanatazama, ni nini inaingia katika maisha yao.
Bwana Yesu asifiwe. Wako kwa mtandao. Si mnawajua? Sasa we mention is being recorded. Wako pale hivyo tu. Au usiposhughulikia watoto wako ukae nao waelekeze. Au majamaa wengine, wa hiyo mrengo wengine watakuja wanawabeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukimalizia, encourage responsibility and independence
Wafunze kujukumika,
na kujitegemea.
kujitegemea.
Kazi yetu kama wazazi ni kufunza watoto wetu wajukumike na pia waweze kujitegemea. Si unawakuza.
Kujitegemea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So give them age appropriate tasks as they grow.
Wape muda fulani wanapokuwa.
Wape majukumu ambayo yanatosha umri wao wanapokuwa. Akiwa miaka 2 unamwambia fanya hii, tuma hii pale pale pale. Usitume mtoto sokoni akuuzie nyanya na ni mtoto wa miaka 4. Hiyo hataweza, ataharibu kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Age appropriate tasks, yani unampea majukumu ambayo yanamfaa kwa umri wake.
Wape
Bwana Yesu asifiwe. Anaposonga hivi unamuongezea, unamuongezea. Asikuwa miaka 5 unampea aende achunge ng'ombe 20. Anaenda huko malishoni with 20 cows. Zina mahangaisha. Sasa anafikiria kucheza na mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you give them age appropriate tasks, they are able to learn and also grow.
Unapowapa kazi kulingana na umri wao, wanaweza kujifunza.
You are teaching them responsibility step by step.
Unawafunza kujukumika kiwango hiki kienda kwa hiki.
Na pia, we need to teach them life skills.
Pia tunastahili kuwafunza jinsi maisha yalivyo.
Life skills are not learned in school. Oh.
Hiyo hatujifunzi shuleni.
Maisha haifunzwi shuleni. Living, talking to people, it is not taught in schools.
Kuongelesha watu haifunzwi shuleni.
Many things like cooking, it is not taught in schools.
Kupika, lakini baba CBC sahii wanafunza.
CBC sasa inafunza.
Yeah.
CBC sasa inafunza.
Yeah.
But where's the first lesson? At home.
At home.
Si ndio? Anzia hapo, hata CBC ikienda. If he goes and does it as a professional, well and good. But start it off at home.
At home.
There are some life skills that are not taught in school.
Kuna maisha fulani ambayo hayafunzwi shuleni.
And also, encourage your children to take ownership.
Wape moyo watoto wetu kwamba kujitegemea,
To ownership of tasks,
kwamba wakue wajukumike katika kazi fulani
and also actions and growth.
na matendo yao na kukua.
Wacha aone ya kwamba ninakuwa, ninaenda kiwango fulani, ninasonga kiwango fulani. Taking ownership of tasks, anajua kwamba hii ni kazi ninafaa kufanya. Anajua my roles as a boy, as a girl. You tell them these are roles I need them done in this house. Wewe utafanya hii. Assign them tasks. Bwana Yesu.
Wape kazi nyumbani huko.
Ili waweze kuelewa. That is the aspect of training them to grow.
Hii ni njia ya kuwafunza jinsi ya kukua.
And lastly, pray for them and with them.
Cha mwisho, waombee na wakiwa na wao pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waombe na muombe pamoja.
Na pamoja.
When you do that, you're also creating that bond in between you and you're also teaching them how to pray.
Unapofanya hivyo unakuwa unawafunza jinsi ya kuomba na unafanya hiyo muunganiko pamoja.
Amen. So mmepata points za kuwasaidia kulea watoto akina baba. Tuko pamoja? Amen. Akina mama, kuna point mmejifunza hapo kidogo? Kuna kitu imewajenga kidogo?
Tumejengeka.
Amen. So wiki hii tunaposherehekea akina baba, ningependa kuwatia moyo na maneno haya ya kwamba mkienda huko nje, muwajenge watoto wenu, muwabariki, muwainue, muwapeleke viwango vingine, muwatangazie baraka kila siku.
Amen.
Amen. I want fathers today to pray.
Nataka baba leo muombe.
Ikiwa wewe ni mwanaume, hebu simama.
Kina baba muombe. Kila mwanaume asimame.
Hebu tusimame. Tusimame sote. But I want this prayer to be made by fathers to you.
Wa baba.
I want fathers to stand here.
Nataka hii maombi ifanywe na kina baba kwenu.
I want fathers and men to stand here and pray now for you. You had prayed for us as we were standing here. Now we are the ones now praying for you.
Nataka kina baba wasimame huku wakiwaombea.
Amen. This morning, fathers are the ones going to pray for you.
Asubuhi ya leo ni kina baba watatuombea.
And all potential fathers.
Na watu wenye uwezo.
Since today is Father's Day, and you have prayed for us, and you have prayed for us, today I'm going to task us to pray for you now.
Leo vile ni siku ya wababa na wametuombea. Leo nataka ni waombe watuombee.
Si mmejua maneno ya kina baba yako na nguvu. Direction inapeanwa na baba.
Baba.
Amen. Kwa wale potential fathers tunajifunza pia jinsi tutakuwa tunabariki watoto wetu na jinsi tutakuwa tunaachilia baraka kwa vizazi vyetu.
Amen.
Nataka tu kwa dakika moja inua sauti yako umwambie Mungu jambo kuhusu wale walioko huko, uwabariki, uwapeleke viwango vingine, uwafungue wale waliofungwa, wale wanaohisi ya kwamba wamefinyiwa wafunguliwe, wale ambao wanahisi ya kwamba wamechoka waweze kutiwa nguvu. Tangaza tu mema juu ya kila mmoja ambaye unamwona mahali hapo katika jina la Yesu Kristo.
Mfalme, ni wewe tu mwenye uwezo, ni wewe tu mwenye mamlaka.
Father, we bless you and exalt you this afternoon.
Mfalme, tunakuinua, tunakutukuza kwa sababu Mungu Baba umetufanya kuwa wazazi, e Mfalme, kwa kina baba ambao Baba umewapa uwezo wa kuwa na watoto, kuwalinda na hata kuwalea na kuwaelekeza jinsi unavyopenda, e Mfalme.
Thank you, Lord, for the congregation of Zion. As fathers, we release a blessing unto their lives. We release your goodness unto their lives. We release, oh Lord, your peace and relief upon their hearts in the name of Jesus Christ. For all those who are feeling that they are weak, may your strength be their portion in the name of Jesus Christ.
Asante kwa jukumu hili, e Bwana. Mchana wa leo tunakabidhi jamii ambazo umetupa mikononi mwako Baba, chochote ambacho umetupa kuwa chini yetu, e Mfalme, tunakabidhi mikononi mwako Mfalme, ili ukatutosheshe na uwezo wa kuwalinda, e Mfalme.
For all those who are feeling that they are weak today, may your strength, oh Lord, be upon their body. May your strength, oh Lord, be upon their spirit in the name of Jesus Christ. As fathers, we speak a blessing unto the congregation of Zion, unto our children this day, in the name of Jesus Christ.
Asante Bwana kwa sababu uwezo na mamlaka. Nakushukuru kwa sababu ya hawa watoto ambao umetupa katika kanisa hili na wakabidhi mikononi mwako Mfalme.
As fathers and potential fathers, may your presence go with us, oh Father. May you encamp around our lives, oh Father.
Jamii zetu mikononi mwako, watoto wetu mikononi mwako, ndoa zetu mikononi mwako, kazi yetu mikononi mwako Mfalme, ukawalinde na ukawahifadhi Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
May you protect our children, oh Father. As Job protected and prayed for his children, I pray, oh Lord, that your protection may come upon our children in the name of Jesus Christ. I pray, Lord, that your presence and your power may come upon our children.
Asante Bwana kwa uwezo wako na ukuu wako.
May your guidance, oh Father, be their portion in the name of Jesus Christ.
Asante Bwana kwa sababu ya nyumba zetu, e Mfalme.
May you move us ahead, oh Father, in the name of Jesus Christ.
Asante kwa sababu ya jamii zetu, e Bwana, ukailinde na utetee, Mfalme.
Move our families ahead, move our wives and children ahead in the name of Jesus Christ.
Father, we thank you and worship you.
Every form of pain may be uprooted in the name of Jesus Christ.
Thank you for the leadership that you have given us as fathers, Jehovah God. We worship you and we adore you, King of Glory.
I pray, Lord, this moment, oh Father, that your goodness, oh Father, may come upon our families in the name of Jesus Christ.
Thank you, Father, for what you have done, God. Father, shine upon our family, may you shine upon our children.
I bless you and exalt you in Jesus' mighty name.
In the name of Thank you, Jesus Christ.
Blessed be your holy name, for there is none like you. Father, we thank you and we bless you this Father's Day that you've enabled us, O Lord, sit under your word and learn from you, Father. As fathers, O Lord, we declare a blessing upon our families. We declare a blessing upon our generation, upon our genealogy.
Yes. Yes.
Every curse that has been spoken upon our lives, every curse that has been spoken, that has been coming upon our lives based on our actions, oh Father, we declare they are broken this day in the name of Jesus Christ. We declare a newness of our lives, a turnaround in the lives of men in this day in the name of Jesus Christ.
Yes. Name of Jesus Christ.
May your glory shine upon our lives. May your presence, O Lord, go with us, oh Father.
Yes.
May you release, O Lord, your strength upon each and every father in this house, each and every potential father in this house, in the name of Jesus Christ.
Yes. Yes.
May you release their breakthrough, O Father, in provision in the name of Jesus Christ. Poverty shall not be our portion. Lack shall not be our portion in the name of Jesus Christ.
Yes, Lord. Yes.
And may each and every one, oh Lord, may their work of their hands be blessed in the name of Jesus Christ. I release supernatural blessings and breakthroughs upon their lives in the name of Jesus Christ. May your glory shine upon each and every father and each and every potential father in this house in the name of Jesus Christ.
Amen. Yes.
Blessed be your holy name, for you are releasing, O Lord, your goodness upon Zion in the name of Jesus. May a testimony be released from these people in the name of Jesus Christ. We receive all the glory, receive all the adoration. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. Unaweza kuketi.